ambayo inawaruhusu waweze kufanya hiyo biashara.
Hali ya atiati imetanda katika eneo la Kilimani baada ya polisi na wanabodaboda kuzingira jumba moja linalozaniwa baada ya mahakama ya kushughulikia kesi ya kodi maeneo ya biashara kutoa uamuzi wake. Jaji Cyprian Mugambi aliamuru kurejeshwa kwa mfanyabiashara mmoja jijini kwenye jumba hilo la kibiashara baada ya kuondolewa vile vile na mahakama ya Kiambu baada ya kuamuru kuondolewa kwake ikiwa ilikuwa ni kinyume cha sheria. Kwenye uamuzi wake, Jaji Mugambi aliamuru OCS wa Kilimani kuhakikisha hilo limefanyika, huku wamiliki wa jumba hilo wakiwa wanadai kwamba mkataba huo na mfanyabiashara huo ulikuwa umetamatika.
The order stops them from doing anything, eviction or anything or otherwise. So I've gone to Kilimani Police Station, I've gone to the county, I've already supplied them. So tomorrow at around 10 o'clock, the police have assured me that they will be here so that they can reinforce that, they can enforce that order. I've been in this building since, building behind me here, since 2017.
Waumini wa kanisa la Orthodox humu nchini.